Umezungumzia hapo kwamba kwa miaka 3 ulikuwa unanyimwa haki yako ya ndoa na kadhalika. Kwa maana baada ya kuona unanyimwa unyumba, ulikuwa unachepuka au ulikuwa unapata wapi unyumba?
Mimi kwa kweli sikuwahi kufikiria kuchepuka, ila nilikuwa napitia wakati mgumu sana, kwa sababu hata kitanda ambacho yeye tulikuwa tunalalia wote, ilibidi mimi sio nalala kitandani, nalala chini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana nachukua godoro natandika chini nalala, kwa sababu huwezi ukalala kitanda kimoja na mpenzi wako au mke halafu anakufanyia vitendo vya ukatili pale unapomtaka kwamba wewe tuko pamoja, mimi nahitaji haki yangu ya ndoa kwa sababu ni mke wangu, anarusha mateke, anarusha makofi.
Umepataje mtoto sasa?
Afu mwaka wa kwanza tulipokuwa tunaanza kuishi naye, masuala kama haya ya kupigana pigana, kunyanyasana ilikuwa hakuna.
Mm. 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 Mm.
Niseme ukweli, tulikuwa tunaishi vizuri na ndo akapata ujauzito, Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata mtoto mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa baada ya kupata mtoto tu mwaka mmoja mbele ndo hizo matatizo yakaanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona mimi nimelala chini kwa muda mrefu sana, niseme ukweli, kwenye godoro chini nimelala kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa sababu ya nini? Yule mwanamke hatuwezi kulala kitanda kimoja kwa sababu yeye ni mwanamke, mimi mwanaume. Ninapohitaji haki yangu ya ndoa basi inakuwa changamoto. Matusi, mtapigana, mtaumizana, mtatukana matusi. Sasa kuna sababu gani? Mimi nimevumilia kwa muda wa miaka 3, mimi nimelala chini, yeye analala kitandani.
Unaikumbuka nyimbo ya Bushoke Mume Bwege?
Naisikia.
Eh?
Naisikia.
Hujawahi kuifuatilia?
Ile nimewahi naisikia sikia tu kwenye vyombo vya habari.
Eh. Mm.
Ile naisikia sikia tu kwamba mwenzenu lala chini, mke wangu kitandani.
Mm. Ehe.
Ile naisikia tu, lakini nilikuwa sijajua maana yake.
Ehe. Eh.
Lakini sasa najua kwa sababu siashanikuta.
Eh. Eh.
Mimi ni mhanga.
Kwa aliimba uhalisia.
Aliimba uhalisia.
Kwa hiyo amekukuta.
Na mimi nampa pole Bushoke.
Eh.
Yule bwana Bushoke nampa pole na pia isitoshe namkaribisha kwenye hata shirika la wanaume aje ajiunge tuwe kwenye shirika letu hili ili tuweze kuwasaidia wanaume wenzetu ambao wanapitia changamoto kama hizo afu wanakaa kimya.
Mm. Yeye alizalishwa Mchina. Eh. Eh. Mhm.
Kwa hiyo Bushoke namkaribisha sana kwenye shirika la wanaume.
Mm. Mm.
Atakaposikia sauti hii basi ajitahidi aje ripoti kwenye shirika la wanaume, tuongeze nguvu ili tuwe pamoja tuweze kupaza sauti.
Mm. Sasa si mtakuwa mabwege tu peke yenu.
Sawa, kwa sababu baadhi ya wanaume wengine sisi tunaonyanyasika na kupigwa na wake zetu wanatuita mabwege.
Mm.
Kwa sisi tushazoea sisi hivyo swala hilo.
Eh. Eh. Kuitwa waume bwege.
Kuitwa maume bwege sisi tushazoea, lakini tumeshuhudia pia wale wanaume wanaojifanya wajanja wanaoweza kurudisha makofi kwa wake zao wako jela sasa hivi.
Mm. Mm. Wako jela sasa hivi.
Wako jela, washalipishwa faini.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi ukimpiga mke wako, ukimpiga mke unakwenda ndani.
Mm.
Ukienda ndani maana yake hata watoto watapata shida.
Mm.
Sasa si bora uwe mume bwege ili mambo yako yaweze kwenda.
Mm.
Kuna sababu gani ya kujifanya wewe mwanaume mjanja hapo unampiga mkeo unakwenda jela?
Mm.
Hakuna sababu.
Ndio.
Bora wewe uwe mume bwege kama mimi niliyopigwa makofi na mke wangu na nikavumilia.
Mm.
Lakini sasa niko uraiani, nafanya shughuli zangu na mambo yangu yanakwenda kama kawaida. Na mtoto wangu sasa hivi anasoma form 1. Sasa ningekuwa kama ndo mimi ningekuwa na jabali, ni mwanaume mwenye nguvu, nimempiga na mimi mke wangu nimemrudishia.
Mm. Mm.
Sasa hivi ningekuwa na jela, mtoto wangu angesoma, angemsomesha nani?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza nimepata unyonge wa kusema kwamba mimi sawa mume bwege, sawa sina nguvu ya kumpiga, sina nguvu ya kumpiga mke wangu, lakini niko salama.
Mm. Mm.
Nashukuru kwa hilo.
Mm.
Naam.
Hatari sana. Maumivu yaliyoje unapopigwa na mwanaume, kwa sababu kuna baadhi, mfano mimi kama mimi naona kabisa siwezi kukubali kipigo na mwanamke, yani kwa sababu nishakikataa toka nakuwa.
Ndio.
Mwanamke hawezi hata kama ni dada yangu hawezi kuniambia tutapigana hiyo.
Wewe hujakutana na mwanamke aliyopinda.
Eh.
Yaani mwanamke kuna wanawake wengine wamepinda vibaya mno.
Yani in short ni anakuwa amepinda. Mm.
Anakula fegi, anakula bange kama kawaida, anakunywa pombe kama kawaida.
Mm.
Na wewe huyo mwambii chochote huyo, kwa sababu kwanza anakuambia kabisa wewe tumekutana kimapenzi.
Mm.
Sasa ukinizingua hapa tunazinguana na kila mmoja kwake.
Mhm.
Wewe unapigwa tu.
Mm.
Wewe mimi nishazunguka sehemu nyingi sana, wanawake waliopinda ni wengi.
Mm. Mm.
Nimezunguka kwa namna gani kutatua migogoro ya ndoa kwa wanaume wenzangu wanaonyanyasika na kupigwa na wake zao.
Sawa sawa. Mhm.
Wanaume wanaenda kwenye magari bwana, mtu anarudi kutoka kazini anafika afunguliwe mlango, anapaki gari yake nje, analala mpaka asubuhi, anakwenda tena kazini, nguo anabadilishia kwenye gari humo humo. Wapo na wamesharipoti kwenye shirika na tumewasaidia.
Kwa hiyo pengine labda kwa tafiti zenu mlichogundua kwamba kwa nini inatokea changamoto kama hizi?
Hizi changamoto kiufupi tu kwa jinsi tulivyoona sisi, hasa masuala ya kiuchumi. Masuala ya kiuchumi yanachangia kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Sasa hivi wanawake wanawezeshwa kiuchumi.
Mm. Mm.
Nafikiri kuna Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Watoto na Makundi Maalum, si unaifahamu?
Mm. Mm.
Hiyo inatenga karibu bilioni 70.4 kwa ajili ya kuwainua wanawake kiuchumi na kuwawezesha.
Mm.
Sasa wanapotumia ile fursa ya kupata mikopo na kufanya shughuli zao za kiuchumi, basi Wao wanashindwa kujua kwamba hili ni kazi tu kama kazi zingine, lakini wanatumia nafasi hiyo sasa ya kujinufaisha na kuwanyanyasa waume zao.
Mm.
Kama mwanaume amefikia hatua kipato chake kimekuwa chini, hapo mwanamume lazima atanyanyasika. Lakini mwanamke sio wote wenye tabia hiyo. Kuna baadhi ya wanawake ndio wana tabia hiyo kwamba akishaona naye ana kipato basi ni changamoto. Haya, mmeweza kuishi kwa pamoja, mwisho wa siku mwanamke anakuja anapata kazi ya mshahara mzuri. Wewe mwanaume labda unafanya biashara tu, biashara zile ndogo ndogo, mjasiriamali. Mwanamke pale ndiye anatumia advantage hiyo ya kumnyanyasa mwanaume, lakini sio wote. Wapo wenye tabia hiyo ambao wanawanyanyasa waume zao kwa sababu ya kipato. Wanaume wanastaafu, akishastaafu tu akirudi nyumbani, pesa ile ya kustaafu ikishaisha, manyanyaso yanaanza, heshima tena ya ndoa inaondoka, na ndo ile wanaume wanakufa haraka kwa sababu ya vitu kama hivyo, wanapokuwa anafilifika au anashuka kiuchumi. Kwa hiyo uchumi, kwa kuwainua wanawake kiuchumi, wameitumia ile fursa vibaya kuwanyanyasa waume zao. Hiyo ni changamoto, na ndio maana sisi hata kama shirika la wanaume tumejaribu kupaza sauti na kumwomba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, basi na sisi pia katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii pia na sisi tutambulike kwa maana ya kutajwa, maana wanawake wanatajwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto na Makundi Maalum. Sisi wanaume tumesarauliwa. Kwa hiyo tunamuomba sana Mheshimiwa Rais na sisi pia, kwa mfano ile wizara sinatamkwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto na Makundi Maalum, sisi wanaume si hatujatajwa.
Mwepo kundi maalum au mwepo wapi?
Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais iitwe kwamba Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wanaume, Watoto na Makundi Maalum, ili na sisi tuwe katika miongoni ya wanaume ambao na sisi ni waathirika masuala ya ngoja ni waathirika kwanza wa ukatili wa kijinsia, kwa sababu sisi wanaume tunaopigwa na wake zetu tuko wengi, sio kwamba niko mimi peke yangu, nchi nzima tuko wengi, kwa sababu shirika lina wanachama chungu mzima, kila mmoja na changamoto zake aliyejiunga kwenye hili shirika.
Na wanufaika
Kwa hiyo nimuondoe hofu Mheshimiwa Rais kwamba ajue kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ajue kwamba kweli hili swala linahitaji kuangaliwa kwa kina. Wanaume sasa hivi wanakufa haraka kwa sababu ya msongo wa mawazo kuhusiana na masuala haya ya changamoto za ndoa zao. Ukiangalia dawati la jinsia na maofisa ustawi wa jamii nchi nzima wamefanya kazi kwa kuegemea kabisa 100% wanawake, na kwa sababu ulishafanyika utafiti utafiti ulifanyika kwa wanawake, ikaonekana wanawake ni wahanga wa ukatili wa kijinsia. Kweli nakiri wanawake wamenyanyasika sana na waume zao na wamepigwa pia. Watoto wanabakwa, wengine walalawitiwa, hatukatai. Na ndio maana ukafanyika utafiti wa watoto pia wakaingizwa kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Wanaume bado kwa kweli sisi tumeachwa pembeni, lakini tunasema na sisi ni wahanga kama walivyokuwa wanawake, kama walivyokuwa ni watoto. Lakini na sisi tunahitaji pia wizara itutambue, tunahitaji ofisi ya waziri mkuu kupitia kitengo cha ukatili tutambulike. Tunahitaji Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ajue kwamba tunahitaji na sisi kuwezeshwa kiuchumi, kwa sababu na sisi tusipowezeshwa kiuchumi tunapigwa, tunanyanyasika kama hivi, tunanyimwa haki za ndoa, hatuna uchumi imara. Kwa hiyo na sisi ni sehemu ya wahanga, tunamwomba Mheshimiwa Rais atukumbuke kwa hilo.